Maarufu wa Pamba Jiji. Yeye unafahamika kwa jina gani?
Na alimaarufu naitwa Lasi Pamba.
Lasi Pamba.
Ndio.
Umeuona mchezo, pengine ni mchezo ambao ulikuwa ni muhimu kwenu. Umeona ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo tulikuwa tumeuita, kuna kauli tuliita hii ni yetu.
Yaani mkiwa na maana gani?
Tukiwa na maana hivi kwa sababu Pamba tuna mchezo mzuri sana michezo iliyopita. Alafu tangu hapa hivi Pamba tuanze ligi ya ligi kuu hapa, tangu tuanze kucheza hapa hivi hatujawahi kufungwa.
Hivi vina mchango gani kwenye matokeo ya leo?
Hivi vina mchango mkubwa mno. Mchango wa kwanza ni utaratibu wa namna tunavyoenda wana Mwanza.
Ndio.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Yaani kwamba wewe ni mzaliwa kabisa, ulizaliwa kwamba ukaishabikia Pamba au pengine katika hizi timu mbili pia una uhusiano?
Mimi ni mzaliwa wa Pamba Jiji. Ah, unacheka tena ndugu mwandishi.
Ndio, nakusikiliza.
Mimi ni mzaliwa wa Pamba Jiji. Na tena na tena na tena naahidi atakaye kuja hapa ajipange sawa sawa.
Msemaji wenu amesema pointi moja nyie kwenu ni unyonge. Unakubaliana na kauli ya msemaji wenu?
Ni kweli kwa sababu tumemiliki mchezo. Ukiangalia second half tumeenda tumebadilika.
Ndio.
Kwanza ile first half tulitanguliwa goli. Tukaja Mwenyezi Mungu akajalia tukafunga. Sisi goli letu tumefungwa kwa ajili ya nani mistake tu hapo tumejifunga. Lakini goli letu tuliofunga sisi ni goli la kimataifa. Alafu kingine na wasi hivi vilabu vikubwa au nyinyi waandishi na wasi kingine, msiwe na utabiri wa matokeo kwa kuona klabu kubwa inavyoenda kucheza na klabu ndogo. Nyinyi waandishi mnawahi kutabiri kwamba klabu kubwa ndio mnaipa nafasi.
Lakini pia tunaangalia na quality ya wachezaji.
Sasa quality sio shida. Kwani kwa mfano wewe klabu ya Pamba na Simba, Simba anatuzidi nini?
Ana wachezaji wenye quality ambao pengine kwa Pamba Jiji wapo lakini hawawezi kulingana quality.
Hapana. Kwa mfano ngoja nikuulize kitu. Unamwona Kevin Nashon? Alitamaniwa sana na Simba. Sasa unamwona Naji Musa?
Ndio.
Au unamwona na Kibinge? Au kocha Francis Baraza? Ah, mimi nakushangaa sana wewe mwandishi unaniambia eti Simba ni klabu kubwa kuliko Pamba Jiji.
Kwa hiyo nani mkubwa kati ya Simba na Pamba Jiji?
Ah, ni Pamba Jiji. Pamba ni mkubwa.
Eh bana, hayo ni maoni ya shabiki maarufu wa Pamba Jiji. Eh bana, habari yako?
Salama.
Hii taa ina maana gani?
Ita hamasa, utamaduni.
Hamasa na utamaduni.
Ndio.
Pengine hivi kuna vimechangia chochote kuhusiana na matokeo leo?
Ni kweli.
Yaani vimechangia nini? Vimechangia nini?
Kulingana na hamasa.
Yaani hamasa imefanyaje?
Yaani utamaduni.
Kwa hiyo huu utamaduni ndio umefanya leo umeondoka na pointi moja mbele ya Simba.
Ndio hivyo.
Tuko pamoja.
Eh bana, kuna shabiki hapa. Yeah.
Oya, oya. Hiyo ni miuno.
Shabiki maarufu wa Pamba Jiji, unaona namna alivyovaa, yani amevaa kipamba pamba. Eh bwana, habari yako?
Shwari.
Kwema.
Yaani ngoja nicheke mpaka tumboni kwanza. Ah, yani
Matokeo ya leo pengine yamekufurahisha namna gani?
Matokeo bana. Mimi kwanza cha kwanza matokeo yalitoka usiku wakati wa kunyesha mvua, nikasema tayari mpira umeshaisha, nafuata magoli tu. Na mpira Simba nimemburuza toka jana, nikamtoa nikamleta ziwani, nikamleta uwanjani, nimempiga na uwanjani.
Yaani umembuluzaje toka jana wakati mechi imechezwa dakika 90 tumeshuhudia wote wawili?
Mimi si ndo mwana Simba mwana Pamba, afu Pamba yangu mimi hii ndo mchawi mkongwe. Jamani, mimi ndo mwana Pamba.
Bosi wa mwaga maji. Matumba amesahau ameyamwaga ziwani.
Yani
Pengine umeridhishwa na performance ya wachezaji wako?
Yaani wachezaji wangu toka walianza ili Pamba kulicheza nisharidhishwa zamani, ila Simba sasa hivi walikuja wao, walikuja wakijua kwamba ni Pamba ya zamani.
Msemaji wenu amesema alama moja kwenu ni kinyonge. Unakubaliana kauli ya msemaji wenu?
Ni sana, tulikuwa tutegemea hiyo. Sisi tulikuwa tunategemea kama alama zetu nne, tulikuwa tumezipanga kabisa zije zote nne zimenyoka, maana tulisema kwamba hii ni yetu. Si mnanielewa?
Ndio.
Hii ni yetu, maana yake kwamba hizi ni za kwetu, alama zetu nne. Sasa kaka moja jamani, ila niliwaambia kwamba wana Simba tunakuja kuwapiga kwanza kale ka alama kamoja kwa ajili ya kutengeneza alama zingine zijazo.
Mnamwalika mwananchi, mnamwambiaje?
Mwananchi aje amejipanga, yaani kwa sababu huyu Simba tumemuua mwananchi, sasa tunakuja kumalizia hiyo. Mwananchi akaa akijua kabisa Tunaua mapema.
Habari yako?
Ah, bwana salama.
Yaani huku mbona kama hatukuoni vile? Yaani yaani kwa nini umefanya hivyo?
Kuonekana kwa sababu Mimi ni handsome sana. Kwa mimi ni handsome kinoma mwanangu. Ni handsome kichizi mwanangu, kwa siwezi.
Inabidi tukuone sasa handsome wako.
Siwezi, mimi ni handsome kichizi. Nikivua hapa. Oh, ya ni noma.
Hii imeongeza nini katika mchezo wa leo?
Hii bana.
Au inakuongezea nini wewe ukiwa kama shabiki wa Pamba?
Kwanza kabisa pongezi kwa Mwenyezi Mungu kwa haya matokeo, wachezaji wametoka salama, hamna aliyeumia, hamna tulipata ripoti mpaka sasa hivi ana majeruhi makubwa. Tunamshukuru kwa hilo Mwenyezi Mungu. Alama moja kwetu ni kinyonge kweli, lakini pia tunashukuru kwa chochote tulichokipata kwa Mwenyezi Mungu, sio mbaya.
Umeridhishwa na performance ya wachezaji wako?
Sana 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 sana. Nimeridhishwa sana, ni vile tu sio bahati, haikuwa bahati sisi kupata alama tatu. Ila Simba kwake ndo bahati leo kupata alama moja.
Unawaambiaje wana Pamba Jiji?
Wana Pamba Jiji mimi ninachowaambia ni kwamba wasilale. Pamba Jiji wasilale. Tupambane, tuisupport timu yangu. Blaza, mimi unavyoniona hivi, mimi kama mimi nimejitolea, unaona nimenunua jezi 30,000, sawa? Unaona hii hapa na nini? Hii bendera nimetengeneza mimi kwa hela yangu, sawa? Nikaenda nikapiga na tangazo la Pamba, ukiingia Insta utaliona, kwa hela yangu mimi, kwa ajili ya kuipenda Pamba yangu mimi naipenda.
Kwanza Pamba uliipenda lini?
Pamba mimi nimependa tangu niko mdogo sana. Tangu niko hivi blaza, hivi. Mi Pamba nimependa tangu niko hivi. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachowaambia wana Mwanza, hemu wana Mwanza likifika swala la mechi ya Pamba, hem tuachane na ushabiki huko mwingine mwingine, tuje tuchamikie chama letu kwanza. Unaona? Tukishabikia Pamba na zingine zitapata morali hizi timu za chini ambazo ziko championship.
Unamwalika mwananchi, unamwambiaje kwanza mwananchi?
Mwananchi ajipange. Kwa hii timu yake alionayo, hii timu ya maji ya maji. Ajipange. Ajipange kwa kweli. Ajipange, kazi anayo. Kazi anayo.
Hiki kinaitwaje hiki ambacho umevaa kichwani?
Kipi hichi? Hili ni boxi. Hili ni boxi. Kwa hiyo kama nilivyokuambia mimi ni
Bwana wananchi, shabiki mwenye box kichwani anawaambia jipangeni kwa mchezo ambao mtakuja kucheza hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Kutoka hapa CCM Kirumba, mimi ni Mr. Kiji, wengi wanapenda kuniita hivyo, na hii ni Serebure TV.